Na mtazamaji unayetazama kupitia runinga KTN Home na vilevile Burudani TV, tunakomea hapa. Ungana nasi kwenye KTN News, tuendelee na taarifa za spoti. Na mtazamaji, tukiendelea, Amos Serem, bingwa wa dunia wa wanariadha chipukizi katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji, amekuwa gumzo mtaani kufuatia ushindi wake pamoja na densi alilopiga baada ya kuvunja rekodi hivi majuzi. Elvis Kosgei anaarifu.
One hurdle to negotiate, takes it okay. All right, we get the message.
Kwenye mashindano za mbio za mita 3000 ya kuruka viunzi kwa wanariadha chipukizi duniani chini ya miaka 20, wiki mbili zilizopita, Amos Serem aliwashangaza wengi kwa miondoko na mbwembwe ya aina yake.
Isn't it? So you can take that on to Keeley. He was ready with his fifth gear, but these two guys hit the turbo switch.
Licha ya kutokea kwenye mazingira ya watu wenye uwezo kiasi cha haja, Amos Serem kutoka kijiji cha Kabao amejitahidi kwa udi na uvumba kufika kileleni. Anatudadavulia ni kwa nini yeye hutoa mbwembwe anapokamilisha mbio zake.
Hiyo celebration yangu nilikuwa na celebrate nikirudisha jina ya Ezekiel Kemboi, kwa nilikuwa najua hivi hiyo psyche inakuanga ya steeplechase. Hasa venye Ezekiel Kemboi alikuwa anakimbia, alikuwa anamaliza na hiyo style kama amewin.
Ila babake Joseph Serem anaonekana kuwa na mafundo machungu moyoni mwake kutokana na kutotambuliwa kwa wanariadha humu nchini.
Mimi kwa sababu kuna watu wetu kule Uganda, soon nitahama huko sasa, ili kijana wangu in future akimbilia hata Uganda, kwa sababu naona Kenya sasa tunafanya juu chini watoto wakimbie, lakini motivation katika nchi yetu hakuna. So hata mimi naomba leo hii kama viongozi wetu, hasa minister wa sports Amina Mohamed, namuomba sana aweze kukaribia watoto wetu.
Mambo na kuruka hizo mambo na barriers hizo, mimi hasa nilijitengenezea hizo miti ya kuruka kwa huku nyumbani nikitrain. Hiyo ndio nilianzia hapa kwanza, nilianzia kwanza nyumbani.
Kwa sasa Serem anapania kukimbia mbio za Diamond Leagues na kuvunja rekodi ya watangulizi wake.
Naendelea tu kung'ang'ana mpaka nilete hiyo record ya steeplechase.
Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.